Angalia Goliati, mtu mkubwa, wakasema huyu mtu, wanasema ni mshindi, ni shujaa mkubwa, hatuwezi kumshinda yeye, hatuwezi kupambana na yeye.
They said, this man is a great warrior. We cannot defeat with him. We cannot fight him. But a flock looker,
Lakini yule mchungaji wa kondoo mmoja
he was not an aim.
wala hakuwa ndani ya jeshi, wala hakuwa sehemu ya wale wanajeshi.
He was not among the aim of Saul. He was just looking after the flock
Alikuwa tu akiangalia wale wanakondoo namba ya baba yake Yese.
of his father Jesse. But the Bible says, one day he came to the battlefield
Lakini Biblia inasema kwamba siku moja akaenda kwenye uwanja wa vita na akawaona wale kaka zake wakawa wanamkimbia Goliati, na wakawa wanasema huyu mtu ni mshujaa mkubwa.
and he saw his brothers were running before Goliath. And they say, this man is a great warrior. But you know, David was thinking quite different from them.
Lakini unajua Daudi alikuwa anafikiri tofauti na wao, lakini Daudi alimjua Mungu, alijua nguvu za Mungu wake, na akawaambia kaka zake kwamba huyu mtu sio kitu, huyu mtu sio kitu,
David knew the Lord. David knew the power of God. And he said his brothers, this man is nothing. This man is nothing. Because I was in the field,
kwa sababu wakati niko kule kwenye machunga nilimwona simba akija kwa wale wanakondoo, nilimchukua yule simba na nilimlalua kwa mikono yangu.
I saw the lion was coming to take my flock. I took my hand and I defeated the lion. I saw the bear
Nilimuona mbwa mwitu alikuja kwenye kundi la kondoo
came to take the flock. I put it to dust through my hands.
na nilimuua kupitia mikono yangu.
This man
Lakini huyo mtu sio kitu, na yasiyowezekana yanaweza kuwezekana, wala sio kesho, ni leo.
is nothing. The impossible can be possible. Not tomorrow. Today. Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Somebody there? Somebody there?
Kuna mtu hapa, kuna mtu hapa.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. We are not the people of theory.
Sisi sio watu wa kanuni, hatufuati, hatuongei visivyowezekana.
We are not people of theory. We are people of the evidence of what we believe.
Sisi tu ni watu wa vitendo wa kile tunachokiamini, kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says, faith is being sure of what hoped for.
kwamba imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo,
It's a substance of something which is invisible.
kwamba ni hakika ya mambo ambayo hayaonekani,
Your faith is not a zero set.
kwamba imani yako sio sifuri.
Hallelujah.
Haleluya!
You must understand the power
Ni lazima ufahamu nguvu inayoweza kufanya yasiyowezekana yawezekane.
that can make the impossible to be possible. Hallelujah.
Haleluya!
Where the living fountain is,
Pale ambapo mto wa uzima ulipo hakuna ukame.
there is no dryness. Hallelujah. Do you know the definition of death?
Haleluya! Unajua maana ya kifo?
Death means the absence of God's presence in his believer.
Kifo kwamba ni kukosekana kwa uwepo wa Mungu kwa mwamini.
If a believer does not know the presence of God, does not behold the presence of God, there is death in him.
Kwa hiyo kama mwamini hana uwepo wa Mungu, kuna kifo ndani yake.
If the church does not know the presence of God,
Pia kama kanisa halifahamu uwepo wa Mungu,
if the church cannot move the presence of God,
na kama kanisa haliwezi kutembea na uwepo wa Mungu, kwa hiyo hilo kanisa linatembea katika kifo.
that church is moving death. Hallelujah.
Haleluya!
And the definition of life.
Na unajua maana ya uzima,
Life means the presence of God in the life of believer.
kwamba maisha uzima maana yake ni uwepo wa Mungu katika maisha ya mwanadamu,
Life is not just moving on the street.
kwamba maisha sio tu kutembea katika mitaa.
You can be moving the street
Unaweza ukawa unatembea kwenye mitaa lakini umekufa.
while you are dead. Hallelujah.
Haleluya!
Life means the presence of God in your life.
Uzima maana yake uwepo wa Mungu katika maisha ya mwamini.
And where the presence of God is, the impossible can be possible.
Kwa hiyo uwepo wa Mungu ulipo, yasiyowezekana yanaweza kuwezekana.
Hallelujah.
Haleluya!
The impossible can be possible.
Visivyowezekana vinaweza
For the nation of Israel.
Ulikuwa ni wakati mgumu kwa taifa la Israeli.
They were in exile in Babylon.
Walikuwa katika ufungwa pale Babeli.
They lost everything.
Walipoteza kila kitu.
They lost the presence of God.
Walipoteza uwepo wa Mungu.
They lost their identity.
Walipoteza utambulisho wao.
They lost the power.
Walipoteza nguvu zao.
They lost authority.
Walipoteza mamlaka yao.
They lost everything.
Walipoteza kila kitu.
Even the promise of God.
Lakini pia hata uwepo wa Mungu, hata ile ahadi ya Mungu haikuwa ndani ya mioyo yao.
Even the promise of God was not in their hearts. They say we are cut off.
Wakasema tumekwisha, sisi ni mifupa mikavu, hatuwezi kuishi.
We are dry bone. We cannot be alive. Then the Lord came to Ezekiel
Na Mungu akaja kwao na akatoa unabii juu yao
and he brought him. And he brought him to the valley.
na akawachukua kwenda kwenye bonde kubwa.
When he was in the valley,
Pale walipokuwa kwenye bonde, na Biblia inatuambia
the Bible says, Ezekiel saw the dry bones.
wakawaacha waone ile mifupa mikavu, na ile bonde lilikuwa limejaa mifupa mikavu,
The valley was full of dry bones. I think the bones which those who were belonged to died maybe 10 years ago.
na ni mifupa ya watu ambao walikufa labda miaka 10 iliyopita, kwa sababu ilikuwa imekauka na ilikuwa imesambaa pale kwenye bonde.
Because they are dry and scattered in the valley. Even we don't know which bone belonged to us.
Huwezi kujua kwamba huu mfupa ni una uhusiano na mfupa gani, lakini neno la Mungu likaja kwao.
But the word of God came to Ezekiel. Hallelujah.
Haleluya!
I'm telling you today, the dry bone can be alive.
Na ninakwambia leo kwamba mifupa mikavu inaweza kuishi.
I'm telling you today, your dry bone can be alive.
Ninakwambia leo mifupa mikavu inaweza kuishi, sio kwa nguvu, sio kwa uwezo, lakini kwa Roho wa Mungu ambaye ndiye kiongozi wa maisha yetu, ambaye ni kiongozi wa maisha yetu.
Not by much, not by power, but the Spirit of God, the initiator of life. The initiator of the life. The Lord spoke to Ezekiel, and that was the question.
Neno likasema kwa Ezekieli, na hili lilikuwa kama swali.
You know, God is a loving Father.
Unajua Mungu wetu ni Mungu ambaye ni baba yetu, baba yetu anayetupenda,
He does not want to work himself. He wanted to work with you.
kwamba hataki kufanya kazi peke yake, anataka kufanya kazi pamoja nasi.
Then he asked Ezekiel,
Na akamuuliza Ezekieli
can this dry bone come to life?
kwamba hii mifupa mikavu inaweza kuwa hai?
That is the question to you this morning.
Na hili ni swali kwako asubuhi ya leo, kwamba mifupa yako mikavu inaweza kuishi leo?
Can your dry bone come to life? Ezekiel was not having his own answer.
Na Ezekieli hakuwa na jibu lake mwenyewe, akamwambia Mungu, unajua kile unachokisema kinatokea.
He said, Lord, you know what you say, it will happen. You know, the response of Ezekiel
Unajua mwitikio wa Ezekieli
was not the response of somebody who failed.
au kuwa mwitikio wa mtu ambaye ameshindwa.
He said, I know you know.
Akasema, ninajua unajua, na chochote unachokisema kinaweza kutokea.
And whatever you say can happen. It's like the mother of Jesus.
Na ni kama mama wa Yesu.
As when they were there at one feast in when you read the Bible in John chapter 2,
Kama unaposoma Biblia ile Yohana sura ya 2, walikuwa wamealikwa kwenye ile sherehe
they were invited to the wedding, and there was scarcity of drinking,
na wakawa wamepungukiwa divai,
and there was no answer to the committee of the wedding.
na walikuwa hawana jibu kwa wale viongozi wa sherehe.
But Mary said, I know what you say
Na lakini Maria akasema, ninajua utakachokisema kinaweza kutokea.
can happen something. Ezekiel says,
Na Ezekieli akasema, unajua Mungu wangu.
you know the Lord. And the Lord turned to Ezekiel.
Na Mungu akarudi kwa Ezekieli.
What I want to know this morning,
Unajua nachotaka ujue asubuhi ya leo
God wants to work with you.
kwamba Mungu anataka afanye kazi na wewe.
God wants to reveal his power.
Unakimbia kwa Yusufu, kila mfupa ulikuwa unakwenda kwa mtu wake.
Everybody go to its place. When you believe the Lord,
Kama unamwamini Mungu kwamba chochote kilichotawanyika kwako kinakuja kwako leo.
anything that gets scattered will come to the position. Hallelujah.
Haleluya!
If you believe the Lord this morning,
Kama unamwamini Mungu asubuhi ya leo, chochote kilichopotea kwako kinarudishwa leo, sio kwa
anything that is lost to you will be restored. Not by power, Morning,
Ninasema kwako asubuhi ya leo, usimtanie Mungu.
that said the Lord to this morning, I want to restore you
Ninataka nikurejeshe leo kutoka kwenye eneo la udhaifu unakuwa shujaa.
from the weakness place. You will become great warrior. I want to restore power.
Nataka kurejesha nguvu.
Don't say it is not.
Usiseme haiwezekani, usiseme haiwezekani, kwamba siamini inawezekana.
Don't say it is impossible. To me, nothing is impossible. To me, nothing is impossible.
Ukisema inawezekana, haleluya!
Hallelujah. You have to prophesy.
Nataka utabiri leo, unatakiwa kutabiri leo.
You have to prophesy. Prophesy for your life.
Tabiri kwa maisha yako.
Don't say I'm very weak.
Usiseme mimi ni mdhaifu sana, sema mimi ni shujaa.
Say I'm very great warrior. Don't say I cannot.
Usiseme haiwezekani, sema ninaweza kufanya chochote.
Say I can do everything. Hallelujah.
Haleluya!
When things come down, you have to go up.
Vitu vinaposhuka chini, unatakiwa kwenda juu.
When things are loose, you have to move forward.
Unapoona vimepotea, unatakiwa kusonga mbele.
When there is darkness, you have to light it.
Pale kulipo na giza, unatakiwa kuonesha mwanga.
Hallelujah.
Haleluya!
When the Spirit comes to you, the impossible will be possible.
Roho Mtakatifu anapokuja kwako, pale visivyowezekana vinawezekana.
Hallelujah.
Haleluya! Rapasakandara ikorobobosaka.
God called the weak
Mungu aliwaita walio wadhaifu,
to send them to do the wonders.
akawaimarisha kufanya mambo makuu.
When he prophesied,
Unapotabiri, pale alipotabiri akasema
the bone came to bone. The bone came to bone.
ile mifupa ikasogeleana
The skin, the tendons came.
na mishipa ikashuka na nyama ikashuka, lakini kulikuwa hakuna pumzi, kulikuwa hakuna pumzi.
And the skin came. But there was no breeze. There was no breeze. Then he asked,
Na sasa akamuuliza
this can be alive?
kwamba eti inaweza kuishi, na Mungu akamrudia tena.
The Lord turned to him. Don't say, God, you know yourself.
Usiseme tu Mungu unajua wewe, mimi ninakwenda kulala,
I'm going to sleep. Nothing can be done if you are not connected to the Lord.
kwamba hakuna kinachoweza kufanyika kama haujajiunganisha na Mungu.
God does not work with sleeping people.
Mungu hafanyi kazi na watu waliolala,
God works and moves those who move with him.
kwamba Mungu anatembea pamoja na wanaotembea na yeye.
Then the Lord spoke to Ezekiel.
Na sasa Mungu akarudi kwa Ezekieli akamwambia tabiri tena, akamwambia tabiri tena, akamwambia tabiri tena, tabiri tena,
Prophesy again. Prophesy again. Prophesy again. Prophesy again. Yes, things are looking up like they are still there.
kwamba ni kweli bado vitu viko pale, tabiri tena.
Prophesy again. Hallelujah.
Haleluya!
There's things that seem to be impossible.
Kwake yeye hakuna kisichowezekana.
Yes, things that seem like to be impossible.
Kweli vitu vinaonekana kama haviwezekani.
Prophesy again.
Tabiri tena, tabiri tena.
Prophesy again. The Bible says, when he prophesied, the priest came to this people and they lifted a great army.
Na Biblia inasema alipokuwa akitabiri, na ile pumzi ikaja na wakainuliwa juu, kukatokea jeshi kubwa, na Mungu akaachilia jibu kwao, akasema, Bwana, kwamba mifupa mikavu
Then the Lord give the answer. Thus says the Lord, the dry bone is my people of Israel.
ni watu wangu wa Israeli, wamekuwa wakisema kwamba sisi hatufai tena, sisi tumepoteza kila kitu, kwamba hakuna watu, mtu anatuangalia, hawana tumaini.
They have been saying, we are useless. We have lost everything. No one is looking for us. There is no hope. Now tell them.
Lakini waambie, lakini waambie
Now tell them. I will bring out you from your graves.
kwamba nitawatoa katika utumwa kutoka kwenye makaburi yao, na wataishi leo.
It from your graves. And you will become to be alive. If your sin seem to be a grave,
Kwamba hata kama vitu vinaonekana kuwa kaburi kwako, lakini leo vinaweza kuishi.
they can come to alive. Do you remember Lazarus? Do you remember Lazarus?
Unamfahamu Lazaro?
In the book of John 11.
Kwenye kile kitabu cha Yohana 11,
Lazarus died and he was in the tomb for 4 days.
Lazaro alikufa na alikuwa kaburini kwa siku 3,
His body is laid decay.
na mifupa nyama yake ilikwisha haribika.
But when Jesus entered the Bethany, hallelujah, Lazarus was not in the middle.
Haleluya! Kwamba Lazaro
About the words.
Unajua, hatumwamini Mungu ambaye anaongea maneno.
We believe the living God.
Tunamwamini Mungu aliye hai, na kile anachokisema kinatendeka.
And what he speaks is also alive. Jesus said, where is he?
Yesu akasema, wewe yuko wapi?
They say he's ready buried.
Wakasema tayari tumeshamzika na mwili wake umeshaoza, hakuna tumaini.
His body already decayed. There is no hope. And the mother said, maybe he will raise in the end day.
Na mama yake akasema labda atafufuliwa kwenye zile siku za mwisho.
Jesus says, if you believe me, you will see the glory of God.
Na Yesu akasema, kama unaniamini mimi utaona utukufu wa Mungu, na visivyowezekana vinaweza kuonekana, visivyowezekana vinaweza kuwezekana.
The impossible can be possible. The impossible can be possible. God called ordinary people
Na Mungu amewaita watu wa kawaida kufanya vitu vya maajabu.
to do an extraordinary thing. Hallelujah.
Haleluya!
You are an ordinary person
Wewe ni mtu wa kawaida,
called to do an extraordinary thing.
Mungu anataka ukafanye vitu vya ajabu, sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, lakini kupitia Roho wa Mungu.
Not by power, not by might, but through the Spirit of the Lord. Can you receive it? Can you receive it?
Mpokee.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah. The Bible says Peter and John were unschooled men.
Haleluya! Biblia inasema Petro na Yohana walikuwa ni watu ambao hawana shule, walikuwa hawana shule, walikuwa tu ni watu waliokuwa wanavua, lakini walichokijua ni kuvua samaki,
They are not schooled. These are just fishermen. What they know, the kind of fish, the kind of fish where you can get them at what time.
aina za samaki, wapi unaweza kuzipata na wakati gani.
But they don't know about God.
Na walikuwa hawajui habari za Mungu, lakini walipofanya maajabu kwamba watu wakawashangaa kwamba hawa ni wakina nani, lakini wakaja kuwaelewa kwamba walikuwa pamoja na Yesu, lakini walikuwa pamoja na Yesu.
But when they did wonders, people were amazing to them. Who are these people? But they came to recognize that they were with Jesus. They were with Jesus. Are you with Jesus?
Je, uko pamoja na Yesu?
Are you with Jesus?
Je, uko pamoja na Yesu?
Or you have Jesus, somebody, Jesus is not alive.
Kwa labda uko na Yesu ambaye hayuko hai leo, kwa sababu ninachokijua ni hiki kwamba ni kweli Yesu alikufa, lakini kweli Yesu alizikwa,
Because what I know this. Yes, Jesus died. Yes, Jesus was buried. Yes, Jesus did not fail, he died.
na ni kweli kwamba Yesu alikufa, lakini kitu ambacho ni tofauti na vingine,
But one thing quite different from all who died.
kwamba tofauti na wote waliowahi kufa, kwamba katika ile siku ya tatu alifufuliwa kutoka kwenye mauti.
On the same day, he was risen from the dead. He is alive.
Yuko hai, yuko hai, yuko hai.
He is alive. He is alive. I need Jesus who is alive.
Ninamtaka Yesu aliye hai.
Hallelujah. I'm very tired with the stories.
Haleluya! Nimechoka na habari, ninamtaka Yesu aliye hai.
I need Jesus who is alive. When Jesus moves,
Pale Yesu alipokuwa akitembea, pale Yesu alipokuwa akitembea, mambo yalitokea.
when Jesus moves, something must move. Hallelujah.
Haleluya!
You are an ordinary person
Ni kweli wewe ni mtu wa kawaida,
called for extraordinary things.
lakini umeitwa kwa mambo yasiyowezekana.
But don't lean on your own understanding.
Na usitumie akili zako mwenyewe, wala sio kwa nguvu, wala si kwa uweza, lakini kupitia Roho wa Bwana.
Not by power, not by might, but through the Spirit of God. The impossible can be possible.
Visivyowezekana vinawezekana.
Hallelujah.
Haleluya!
The opposition to God cannot make the impossible.
Kwamba upinzani kwa Bwana haiwezi kufanya visitokee.
Hallelujah.
Haleluya!
We have read from the book of Acts chapter 4.
Tumejifunza katika kile kitabu cha Matendo sura ya 4, walipokuwa wakihubiri kwa habari ya Yesu,
When they preach about Jesus, the leader of Judaism came against them.
wale viongozi wa Uyahudi walikuja juu
They say, stop preaching about Jesus.
wakasema, hapana, msihubiri habari za Yesu, hatumjui huyu mtu, tunamjua Musa, tunamfahamu Nabii Isaya, lakini huyu mtu hatumjui.
We don't know this man. We know Moses. We know Prophet Isaiah. But we don't know this man. Hallelujah.
Haleluya!
They forgot the crippled man was raised
Wakasahau kwamba yule kiwete alitembea kupitia jina la Yesu.
in Jesus' name. The Bible says they sent them into prison.
Biblia inasema kwamba walimuweka katika gereza, wakawafunga na kuwaweka
They sent them and put in prison.
They released them.
Lakini baadaye wakawatoa.
The Bible says, when they were released, they went to their people
Biblia inasema walipowatoa wakaenda kwa watu wao na wakatafuta nguvu.
and they seek the power. When things are hard,
Pale vitu vinapokuwa vigumu, usitafute suluhisho nyingine, tafuta nguvu, na hiyo inaweza kukupa mpenyo.
don't seek other solution. Seek the power that can give you breakthrough. The Bible says, when they were praying, the area where they were was shaken.
Biblia inasema walipokuwa wakiomba, kwa maeneo walilokuwepo lilitikiswa, lilitikiswa.
Was shaken. You know what does it mean to be shaken?
Unaelewa maana ya kutikiswa?
Your opposer will be shaken.
Kwamba wapinzani wako watatikiswa, kwamba upinzani wako utaondolewa,
Your barrier will be shaken. And the midst of shaking,
na katika nitakapokuwa matetemeko na utapata mpenyo.
you will get the breakthrough. The Bible says, then the Spirit came again upon them.
Biblia inasema pale Roho Mtakatifu alipokuja juu yao,
He came again upon them.
Roho Mtakatifu aliposhuka tena juu yao,
Remember, the cup should be full always.
kwamba unajua kikombe kinatakiwa kijae kila wakati.
Hallelujah.
Haleluya!
Because sometimes when you encounter opposition,
Kwa sababu kuna wakati utakutana na upinzani, inaweza kupiga kile kikombe na baadhi ya maji yakamwagika,
it can touch the cup and some water go off. But you must make sure you full it again.
lakini ni lazima uhakikishe umekijaza tena.
The Bible says they prayed, and when the shaking happened,
Biblia inatuambia walipoomba, pale tetemeko lilipotokea, kwamba Roho Mtakatifu akashuka tena juu yao,
the Spirit of God came again upon them. And they went out.
na wakaenda wakatoka nje tena, wakaanza kuhubiri neno la Mungu
They preached the gospel boldly, boldly.
kwa miili yao,
Very courage. They have very courage.
kwamba kwa unyenyekevu, kwa ujasiri,
They courage. They were very strong. And they went strongly.
na wakaenda kwa ujasiri, kwamba maadui zao waliendelea kuwepo na viongozi waliendelea kuwepo.
The opposers, they were still there. The leadership was still there. When you receive power,
Walipopokea nguvu, unapopokea nguvu unaweza kupata mpenyo hata katikati ya maadui zako, kwa sababu kuna nguvu inayoweza kukuwezesha kufanya kile usichoweza kufanya.
when you receive power, you can get through in the midst of your enemy. Because there is power that can enable you to do what you cannot do. Receive that power.
Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu.
Receive that power. Receive that power. Can you stand wherever you are?
Unaweza ukasimama mahali ulipo.
And we want all to come forward.
Nataka wote tuje mbele, ninataka wote tuje mbele.
Let all come forward. We have no time to wait.
Hatuna muda wa kusubiri, tunahitaji kitu kutoka kwa Bwana.
We need something from the Lord. When I was meditating this week,
Nilipokuwa nikitafakari wiki hii na nikapata ujumbe mzito
and I heard a strong message from the network,
kutoka kwenye mtandao, nilikuwa nikiangalia simu yangu nilipokuwa nikiomba, na nikapata ujumbe kutoka kwa Moses Kola, Moses Solo.
I was searching my phone when I was praying. Then I met the message from Moses Cerullo. From Moses Cerullo. Morris Cerullo. Morris Cerullo was a great man who preached the gospel.
Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akihubiri,
Oh, I got a message saying,
akapata ujumbe unasema
God does not need something from you,
kwamba Mungu hahitaji kitu kutoka kwako, lakini unahitaji kitu kutoka kwa Mungu.
but you need something from Him. God does not need something from you,
Mungu hahitaji kitu kutoka kwako,
but you need something from Him.
lakini unahitaji kitu kutoka kwa Mungu.
I want you to create system
Ninataka
Receive the power, receive the power, receive the power, receive the power. Yekapayanda, yekapayanda, yekapakasa, yekapakaka, yekapapakasa, yababababa. There is power, there is power, there is power, there is power, there is power. Yekambaya, yekapakasa, mama, mama, mama. Let the living fountain be upon you now. The living water, the living water, the living water, the living water. Let it flow, let it flow, let it flow, let it flow. Ya ba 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 ba. Ya ba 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 ba. Ye ka ba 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 ba. Ye ka sa ka ka ba ba ba. Ye ka pa ka sa ka ka ka. Iko se ke ta ka ba ba. Iko se ke ta ka ba ba. Ika pa pa sa ka ka ka. Iko se ke ta ka ba ba. Ika pa ka se ke ka ba. Imo sa ka pa pa ka. Ima ma ra ba ba sa ya. Oko se ke ta ka ba. Imo bo bo sa ka ba ba. Ika ba ba sa ka ka. Ika ba ra bo bo sia. Ya ba ba ra bo sa. Ye kamba ma ya. Ye kamba ya. Ye baba si. Ikamba sa. Imama saka. Iyo bo bo se. Iya ba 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 ba. Iya ba ba ba. Iya kapa bo. Bo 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 se. Ye ba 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 ba. E kapa ka saka. Indoro bo sika. Pray, pray, pray. Pray, pray, pray. Pray, pray, pray. Don't say it is enough. Don't say it is enough. Don't say it is enough. Pray, pray, pray. You need something. You need something. Ye bakaka, ye bakaka, ye baba, ye papa, ye baba paka, ye kapasaka, ye mama mama, ye baba baba, ye baba baba, ye kapapa, ye kasaka, ye pakasa, ye mama sia, ye baba baba, ye baba baba, boko seke, ye ke pokosa. It is not enough. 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 Your cup must be full. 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 Ye kapakasaka. Ye mama baba baba baba. Ye kapakasa. Ibora baba baba baba. Yakapakase. Ya mama mama. Ya mama mama. Yakababa. Yama. Ye kasa. Ye baba basi. Ikamba basi. Okanama. Baba baba. La baba. La baba baba baba. E baba baba baba. E baba baba baba. E papa papa saka. E paka paka. Ikapaka sakaka. Ikoseke kapaka. Imama rababasa. Ibobobobosi. Ya mama masia. Ya mama rabo. Ya mama sa. Ya makapa ya. Ye kambasa. Ikampakasaka. Ekekeseke. Continue to pray. Continue to pray. Continue to pray. There is the power. There is the power. There is the power. There is operation. There is operation. There is operation. Maya karosia. Lainambaika. Maraboseke. Yama mama ya. Yekapakasa. Yekambaba. Yekapaka. Ikasakaka. Ibosaka. Ibosakapa. Ibose. Iyababa. Ikambaba. Yebaba baba. Obobobose. Yamasi. Ikama yambo. Ibosaita. Iyababa baba. Yebaba baba. Yebaba baba. Ipasaka baba. Ibosaka baba. Imamara baba. Iboroboseke. Isapakayanda. Yamamasia. Yamamama. Ora baba basa. Yemama rabo. Ibosakaya. Yemama. Yakaposia. Yakapa. Yebaba saka. Ekasekeka. Yaka, yaka, pakaka, ororobose, yama baba, ora baba baba, yama baba baba, ora baba baba, ibobo sakamba, ibora baba sa, imama rebika, oko seke kamba, ikoko seke ke, ikokasaka, ikakapakasa, iya baba, iya mama kapo, yeko pakasia, yeko seke, rikapa, raise your hand, yama rebika, yama mama rabo, ikama yandabo, yamama yaka, yakamba inatia, lomaika, yekapakasa, yamama, yakapa, yekapaka, yamama, yakapapa, yakapapa, yekapakasa, iyobobo, iyobobo, yamama, yamama, yekababa, yamama, yamama, yikapakasa.
Iborobosa, Yamamaribika, Yamamasaka, not by power, not by might. Yamaikanda, Yekapa, Yemamamasa, Yikapaka, Okopose, Iyababa, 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 Yikababa, Imamasaka, Ikamarabosia, Iborobosa, Ikapaka, Ibobobo, Ikambabasia, Ekamarabosi, Ikamainanda, Karabose, Yekapakaka, Yabababa, Yamababa, Ikose, Yaka, Yababa, Yakapapapa, Yekekepakaka, Yabababa, Yamamamamama, Kerebobo Sanda, Yamarabosia, Karabobosia, Lainandiasa, Kora Maseketianda, Karabosi, Imo Babaka, Ikapakasa, Yabapo, Yamobasi, Yama, Yakapa, Yaba, Yabababa, Yaka, Osokoya, Yamamaria, Yepaka, Imamasaka, Ikapa, Ibababa, Yabababa. The impossible can be possible. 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 Yainanda, Yekamba, Yekapaka, Ibobobo, Imama Mama, Ikapakasa, Ipapakakaka, Ekapapayanda, Oroboboseke, Yamama Mama, Karabosia, Imaikanda Bosia, Laikanda Bosi, Laikamaitaya, Karabosianda. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Continue praying, continue praying, continue praying.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
It is not enough. It is not enough. It is not enough.
Haitoshi, haitoshi, haitoshi.
It is not enough. The Lord is moving. The Lord is moving.
Mungu anatembea, Mungu anatembea, Mungu anatembea.
Roma ikamba inanda. Lapakaseke papa. Mama, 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 mama.
Ritorobosaka, litorobobo, ikandarabosaka, ikorobobo.
Somebody is moving the very situation that is so hard to her.
Kuna mtu anapitia mazingira magumu.
This message for you.
Ni ujumbe kwako
The dry bone can come to life.
kwamba mifupa iliyo mikavu inaweza kuishi,
You are trying your best, but you fail.
kwamba unajitahidi peke yako lakini umeshindwa.
That the Lord said to you,
Na huo ni ujumbe Mungu anasema kwako, isivyowezekana vinawezekana.
your impossible will be possible. You try your best,
Umejitahidi kwa akili zako lakini umeshindwa.
but you fail. Also, somebody
Na kuna mtu
has lost her hope.
amepoteza
That because of the report of the doctor,
lakini ni kwa sababu ya maneno ya madaktari kwamba tatizo lako haliwezekani.
that your problem is impossible. I want to tell you this.
Ninataka nikuambie leo,
Doctors
madaktari wanaweza kutibu, lakini Yesu anaponya.
can cure, but Jesus can heal you. If you are in that situation,
Lakini kama uko kwenye mazingira hayo,
I want to move you to an altar here.
nataka usogee hapa kwenye madhabahu.
This is your message.
Huu ni ujumbe wako.
I'm going to pray to two people.
Ninataka kuomba kwa ajili ya watu hawa
Those who have tried their best.
waliopambana, lakini wamefika mwisho, lakini wanahitaji kufika sehemu, lakini wameshindwa, wamekata tamaa.
They want to reach somewhere, but they gave up. This is the message to you.
Huu ni ujumbe wako leo.
Your mountain shall be plain.
Mlima wako unasambaratishwa.
I want to take a step here.
Nataka tuchukue hatua hapa.
Come where I am.
Njoo, njoo, njoo.
Come where I am.
Mungu anakusubiri hapa.
Come where I am.
Njoo hapa nilipo. Oh,
Come where I am.
njoo nilipo.
I can feel power moving here.
Ninaona nguvu ikitembea mahali hapa. Oh.
I can see your mountain is moving.
Ninaona mlima wako ukiondoka. Oh,
And somebody,
na kuna mtu,
the doctor has said to her,
madaktari wamesema kwake kwamba unatakiwa kuishi kwa kutumia dawa hii
you have to live with this problem. You then you will live.
ndipo utaishi.
That's the doctor's report.
Hiyo ni taarifa ya madokta,
Now this is the report from heaven.
lakini huu ni ujumbe kutoka mbinguni.
Your bone is going to be alive.
Mifupa yako inakwenda
Pray, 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 pray. Yakapaseke la mama. Imama makapa yanda bosianda. Wobo seke nanda mo. Ya baba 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 baba. Wobo seke namba inatia. Yamarabo seke tapaina. Laikando robo seke nanda. Ibo papa ya kandabo. Ibo rababa seketa. Kekamba rabo siaka. You are going to see a new face.
Unakwenda kuona uso mpya,
You are going to know a new season in your life.
unakwenda kuona muhula mpya,
You are going to know a new direction to your life.
unakwenda kuona mwelekeo mpya, unakwenda kupokea mawazo mapya katika jina la Yesu.
You are going to receive a new idea. In the name of Jesus. Ya Papa yana mosika. Urobobo seke na mainanda bosi. Imama yaka pose kerinanda. Korobo seke papa yanda. Yeka paka saka linanda. Roborebe kanda rao seke nina. Yema mama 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 mo. Ika paka saka kapa. Yaka paka saka robose. Iborobo senda raba baba baba. Yema mama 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 mama. Loko paka serebenda mosia. Thus said the Lord.
Kama Bwana anasema, Bwana anasema kilichopotea kinarejeshwa, kilichopotea kinarejeshwa, sio kwa nguvu wala kwa uwezo, lakini kwa Roho, asema Bwana wa majeshi.
Thus said the Lord. What is lost in will be restored. What is lost in will be restored. Not by might, not by power, but by my spirit. Say the Lord. Ikapaka saka papayanda. Ikapaka saka papayanda. Ikakapapakasaka papapo. Ikopoko saka papakakaka. Ikorobobo seke kapapapapa. Ikapapakasaka kapapapapa. Ikapapakasaka paparabababu. Ikopoko saka papapakaka. Inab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 . Ikapapapasaka kapapapapa. Inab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 . Yakapapasaka kaka. Yekapapakasaka. Yakapapakakaka. Yepapakasakaka. That the Lord said to you. That the Lord said to you.
Yesu anasema kwako,
What seems to be hard to you,
kinachoonekana kuwa kigumu kwako, Mungu anakwenda kufanya njia.
the Lord is going to make a way. Don't look to the problem.
Usiangalie tatizo,
Look the solution of the problem.
angalia suluhisho la tatizo.
Don't look to your mountain.
Usiangalie mlima wako,
Look the mountain mover.
angalia anayeondoa mlima.
Jesus Christ.
Yuko hapa.
Jesus Christ.
Yesu Kristo
He can do what you cannot.
anaweza kufanya usichokiweza, na kwake
And to him, nothing impossible.
hakuna lisilowezekana, hakuna lisilowezekana.
Nothing impossible. You are a promised daughter.
Wewe ni binti wa ahadi.
You are not a slave.
Wewe sio mtumwa.
You are not a slave.
Wewe sio mtumwa.
You have the promise from the Lord.
Unayo ahadi kutoka kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord has given you what He said.
Mungu amekupa alichokisema,
But you must take it to be yours.
lakini ni lazima uchukue kiwe chako.
Don't leave on the table.
Usiishi kwenye meza, usiache kwenye meza.
Don't leave the things of God on the table. Take it to be yours.
Chukua na kuyafanya yako, na uchukue ufanye yako.
Take it to be yours. Take it to be yours.
Chukua na ulifanye kuwa lako.
Oh, Karamayanda Mosi.
Ikandarabosa.
Yekapaya na Mosa. The operation is going on.
Nguvu inatembea, nguvu inaendelea kutembea.
The operation is going on. Remain the presence of God.
Baki katika uwepo wa Mungu, baki katika uwepo wa Mungu, baki katika uwepo wa Mungu, baki katika uwepo wa Mungu.
Remain the presence of God. Remain the presence of God. Remain the presence of God. Opakaya rabo sekirinanda. Yepaka paka saka papa.
Rikandarabasaka.
Ye mama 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 baba baba babu. Ikapasaka ya raba baba yanda. Ikoseke papa yanda rabosi. Ye kapaka saka papa ka. Oh ya baba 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 baba. Ye mama ya kanda raboseke. Ye kalama yando
Oh, Yesu aliyetoka katika wafu,
Jesus, who raised Lazarus from the tomb,
kutoka kaburini,
who raised Lazarus,
aliyemfufua Lazaro,
who died for 4 days,
aliyekufa kwa ajili ya familia, uzima ndani yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Thus said the Lord.
Ndicho anachosema Bwana, hicho anasema Bwana.
Thus said the Lord. You have been struggling much,
Umepambana sana
seeking your direction.
ukitafuta mwelekeo wako,
It seems like a dry bone to you.
unaonekana kama mifupa mikavu.
Thus said the Lord.
Hiki ni Bwana wa majeshi asema, sio kesho, ni leo,
Not tomorrow now. I will put my new idea in you
kwamba nitaweka wazo jipya ndani yako
that can make you success.
inayoweza kukufanya ukafanikiwa,
Because your prosperity
kwa sababu mafanikio yako yanatoka kwangu.
comes from me. Don't lean in your own understanding.
Usiishi kwa ufahamu wako.
I'm going to put a new idea in you.
Ninakwenda kuweka wazo jipya ndani yako.
Remain in me
Baki ndani yangu
and steadfast in me.
na uendelee kuniamini.
Don't be shaken,
Usitikiswe, kwa sababu nakwenda kubadilisha maisha yako.
because I'm going to change your life. My sword is not your sword.
Kwamba mawazo yangu sio mawazo yako, mawazo yangu ni makamilifu.
My sword is perfect. What I need from you,
Ninachokihitaji kutoka kwako,
allow me to dwell in you.
niruhusu niishi ndani yako.
Give me time.
Nipe muda,
I will give you a new idea.
nitakupa wazo jipya. Oh,
Baba yanda bobo seke la baba.
oh,
Rababa baba saka baba yanda baba bosi. Ikapa paka ya baba ya bobo. Ikapa kasaka pa ya bobosi. Ikapa kasaka pa boyanda. Thus says the Lord.
Ni Bwana wa majeshi asema kwamba mpaka wako sio mpaka wangu.
Your limitation is not my limitation. Where you end
Ulipofika mwisho ndipo ninapokwenda kuanzia.
is where I'm going to begin. If you believe me
Na kama utaniamini mimi na ukaniamini ukaamini ahadi zangu, ninakwenda kukuchukua kutoka kwenye mpaka wako na ninakwenda kukupa mpenyo, kwa sababu nina jambo jipya kwako.
and focus on my promise, I'm going to take you from your limitation and I'm going to give you breakthrough. Because I have new something.
Oh,
Karabayanda babosi.
oh,
La pakasa kapayanda. Ikapakasaka kapa kapa koboni. Ye la kara. Ria bobo sika. Ya bobo kara. Ya bobo seke ria. Ya bobo seke. Ribobo seke ria. Karabosia.
Baba, Baba, oh, Baba, Baba,
Thus says the Lord.
Asema Bwana wa majeshi, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa.
Don't give up. Don't give up.
Oh,
It is not time to give up.
sio wakati wa kukata tamaa,
It is a time to wake up.
ni wakati wa kuamka,
It is a time to move.
ni wakati wa kutembea.
No matter there is a Red Sea ahead of you,
Haijalishi kuna bahari ya Shamu mbele yako,
I'm going to make a way in the middle of the Red Sea.
ninakwenda kufanya njia katikati ya bahari.
Remember my promise
Kumbuka ahadi zangu na uziweke kwenye moyo wako.
and put in your heart. What I'm doing
Ninachokifanya
is quite different from what you know.
ni tofauti na jinsi unavyofahamu,
But what I want from you,
lakini ninachotaka kutoka kwako,
you want to know what I know.
unatakiwa kujua ninachokijua.
You want to know what I know.
Na tunatakiwa kujua ninachokijua.
You fail somewhere
Umebaki sehemu fulani
because you end with what you know.
kwa sababu umeishia kwenye kile unachokijua,
But what I need from you,
lakini ninachokihitaji kutoka kwako, nakupenda,
I love you. I want you to know what I know.
nataka ujue ninachokijua.
Allow the Holy Spirit.
Napenda Roho Mtakatifu, ninapenda Roho Mtakatifu.
Allow the Holy Spirit. Allow Him to do something in you.
Mruhusu afanye kitu kwako,
Don't be hurried. Don't be hurried.
usiwe na haraka.
Coming to the church
Kuja kanisani
is not just fulfilling what you want to do.
sio kuja kukamilisha unachokitaka.
Coming to the church
Kuja kanisani
is to hear from the Lord.
ni kusikia kutoka kwa Mungu.
You are the Lord, holy Lord. You are the Lord, my healer. You sent your word to heal my peace. You are the Lord, my healer. You are the Lord. You are the Lord, the healer. You are the Lord, my healer. You sent your word to heal my disease. You are the Lord, my healer. Oh, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Hallelujah. Utuponyaye. Wewe ni Bwana, ponyaji. Lituma neno lako niponye. Wewe ni Bwana, ponya. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, uniponyaye. Wewe ni Bwana, ponyaji. Lituma neno lako niponye. Wewe ni Bwana, ponyaji. Ramaikara babashi. Karababa sakara. Karababa sakara. Karababa Ipapa sakara. Lababa sakara. Rababa Arababa sakara. Yakapaka saka papa yakapa. Ura baba baba. Baba baba sakara.
Sisters,
Kaka zangu na dada zangu,
God is not something you imagine it to be.
Mungu si Mungu wa kufikirika.
God is really God.
Mungu ni Mungu aliye hai,
And God speaks.
na Mungu anaongea,
And God gives direction.
na Mungu anatoa mwelekeo.
The problem is,
Lakini tatizo ni kwamba
we have ears, not an ear.
tunayo masikio, sio sikio.
When the Lord was speaking to the church in Asia Minor,
Na pale Mungu alipokuwa anaongea na kanisa katika Asia Ndogo,
in the book of Revelation 2 and 3,
kwenye kile kitabu cha Ufunuo 2 na 3, Mungu akasema,
the Lord said, who have an ear,
aliye na sikio
let him hear what the Spirit says to the church.
na asikie neno ambalo Roho analiambia kanisa.
When you come to this place,
Unapokuja katika eneo hili,
don't just come with your ears.
usije na masikio yako, njoo na sikio.
Come with ear. And ear means
Na sikio maana yake
the ability to hear from the Lord.
uwezo wa kusikia kutoka kwa Mungu,
These ears can hear all the voice of the surrounding you.
kwamba haya masikio yanaweza kusikia sauti zinazotuzunguka, kusikia sauti ya ndani.
May the Lord bless you.
Mungu awabariki.
At this moment,
Kusikia sauti ya ndani.
may the Lord bless you.
Mungu awabariki.
At this moment,